Wale ni wengi, wale ni wengi,
Guy. Ona. Guy, yeah.
wale ni wengi yo.
Ona pale amepita.
Kuna vita huku bana
Akiona pale. Ona ule anatembea chakula.
ya watu.
Kai, si watu watakufa vibaya sana.
Kai, ona wanapiga hadi stima.
Sisi tuko kwa shule ndani,
Ona ule pale anapita. Ii! Ameshindwa kupita.
sisi hadi tumefungiwa.
Ona hawa wanaingia ndani,
Ona akiona huyu, ona huyu mwanafunzi pale yako.
Geti zimefungwa, bado askari hawajafika.
wale ni wengi guy.
Eh.
Hapa ni Kisii. Riggy G amefika hapa. Mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground. Kabla hatujaanza mkutano, nataka nisikize ground. Hapa Kisii munasemaje? Hapa Kisii munasemaje? Abagusii munasemaje? Kiongozi wa Abagusii ni nani? Kiongozi wa Abagusii ni nani? Hapa ni one time. Haya, wacha tujaribu. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji.
I am Safara Gathimiti, bringing you facts you can trust, stories that matter, and news that shapes our nation. From Kenya to Africa to the world, we go beyond the headlines to give you the full picture. Kenya 360 News. News from every angle.
Hello guys, hello guys, hello guys, welcome back to Kenya 360 News. We are always beyond the headlines and this is Safara Gathimiti.
Na hapa hivi alongside Karuruma Reports manze. Ni sisi tutakuwa tunawaletea vitu moto moto hapo hivi.
Vile zinachipuka.
Venye news zinachemuka.
We. Nakwambia Rigathi wa Gachagua pale manzi leo. Leo anatoka moto pale Kisii Keroka Town.
We mambo nayo imemkulia red hot pale.
Mambo imekuwa red hot pale kwa Gachagua.
Mambo imekuwa imechemuka bana.
Gachagua anapigwa dembele mwana mwizi.
Mbaya, mbaya. We
We, Gachagua amerushiwa mawe.
Siasa imeanza, siasa imeanza, moto umeanza kutambaa.
Siasa imeanza, kuna kwenye moto imeanza kutamba. Gachagua kuna kwenye napendo na kuna kwenye apendwi.
We kuna kwenye apendwi. We sasa ameenda Kisii, mambo kikamwendea mrama, si venye alikuwa anafikiria.
Hapa nasikia amepigwa dembele. Kwa nini?
Akapata huku si kwenye anasema one term, anarudisha one term.
Kwa nini?
We
Dembele dembele.
ameenda kusema ati mambo na one term.
Akasikia hapa ni Simba Arati.
Akasikia huku ni Simba Arati.
Kumbe Simba Arati bawe Kisii nayo Kisii wacheni kutuchanganya.
We Kisii mnatuchanganya
Kuna kwenye Gachagua amechukuliwa vizuri na kuna kwenye Simba Arati apendwi.
na kuna kwenye apendwi.
Kuna nako tena Kisii kwa mara mbili.
Kisii ni mara mbili.
Kisii ni kama imerogo. Saa hizi bawe kila mahali kama umenotice kura zimekatika tayari. Kuna kwenye ni one term na kuna kwenye ni two term.
Zishakatika na kuna kwenye two term.
Sasa hizi kura za Kisii zimegawanyika mara mbili.
Mara mbili.
Kuna za Matiang'i na kuna za Simba Arati.
Mara
Sasa hii kwenye Gachagua ameenda, mambo imechemka.
ni kama ameenda place tofauti na penye walikuwa na Matiang'i.
Kwa nini? Sasa wameenda.
Juu kwa Matiang'i watu wanataka Simba Arati.
Na saa hii.
Hii place yenye alienda kusema one term analimwa mawe, anaambiwa huku ni two term.
Mawe zinanyesha kama mvua.
Anaambiwa huku tunasema two term, two term.
Kisii acheni mchezo bana.
Kisii kuweni na msimamo.
Kisii kweli na nyinyi ni Matiang'i ama nyinyi ni Matiang'i ama nyinyi ni huyu jamaa anaitwa nani, Simba Arati.
Ama ni one term. Simba Arati.
Watu wamechanganyikiwa kuchanganyikiwa.
Watu wamechanganyikiwa.
Wewe unafikiria ni nini inatuma kukue na mchanganyiko?
Kukuwa na hiyo mchanganyo.
Na si ati hiyo mchanganyiko iko Kisii peke yake. Mpaka Central tumechanganyikiwa kuchanganyikiwa. Juu saa hizi Central tukiongea ukweli, Central vile Gachagua alitolewa, Central tulianza kusema kila mtu ni one term.
One term.
Lakini sasa hizi Central wamenunuliwa karibu nusu.
Sasa wanaimba two term. Ni kweli ama ni uongo? Eh? The same same. Sasa hivi tunashindwa aje? Kwani mambo inaenda namna gani? Lakini Gachagua lakini naye Gachagua ni unblockable.
Hata sasa
Sijui kama unaona vile Gachagua hata akienda apate mahali anapingwa, akufi moyo.
Akufi moyo. Gachagua na yeye akufi moyo.
But ukiangalia pale Kisii, hata kama Gachagua amepigwa bembere kiasi, wale ni watu wenye kadhaa wenye wanaonekana walikuwa wamelipwa wamuharibie, unaona? Unaona? Kuna kwenye Gachagua, tukiangalia vile Gachagua amereceiviwa Kisii na vile watu wenye wamemweko, ile namba yenye imemshangilia sana ni ile namba kuu.
Namba kubwa.
Hata mimi nilikuwa nafikiria anaweza twango vibaya sana, kumbe Kisii town wamemuonyesha upendo. Eh?
We?
We?
But hii mambo imeanza kuchemuka.
Siasa imeanza kushika moto.
Imeanza kutambaa na hali sasa. Imeanza kuwa red hot juu. Ukiangalia hapa kuna kitu tunachanganyikiwa. I think ni power ya pesa. Juu unajua saa hii Mkenya ukienda umuuze pesa, saa hii uchumi iko chini. Unaona? Huyo mtu uende umuuze pesa aseme tu two term. Umuuze hata kama ni thao moja, huyo mtu atasema two term.
Two term.
Ndiposa unapata mahali kumeenda, unapata kama mtu kasi Barati ameanguka huko mbele kabla hiyo event ifanyike. Anaguza hao watu dhao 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 dhao. Gachagua akisema ni kufika, Gachagua akisema ni kufika, hawezi msikiza juu Gachagua hajawauza kitu.
Kama alikuwa Gachagua, wamegeuka. Wamegeuka. Hata tuongee ukweli, mkono mtupu haulambwi.
Mkono mtupu wenyewe uramba.
Na mimi kitu naambia Kenyans, kuleni kichere no siku ya kura, siku ya ballot box, simama na msimamo wako.
Siku ya ballot box pale. Usimame na msimamo.
Mimi hata mimi sikudanganyi.
Usiangalie pesa.
Wewe Karuruma Reports, mimi hata mimi sikudanganyi. Sasa nisikie pale panapeano dhao na sina dhao.
Si hata mimi nakimbilia na juu sina hata mimi.
Mimi nitatokea pale. Na ukinipea dhao kwenye umeniambia niseme ndio nitase. Lakini siku ya kura, kura yangu mimi najua the right person, roho.
Juu hiyo thao itakuwa imeisha.
Dhao itakuwa tusidanganywe na pesa, tukule pesa wananchi, lakini tukue kwa siku ya kura tukue kura yetu tutetee, tusikuwe wanyonge.
Mkuwe wajanja. Msitundurwe na pesa, msitundurwe na minukutu.
Pesa isiondokee, Wakenya wasiondokee pesa.
Kuleni pesa, pesa kuleni.
Simba Arati akikuja kula pesa ya Simba Arati, kula pesa yake.
Gachagua akikuja kura.
Matiang'i akikuja kula pesa yake.
Kura. Siku ya ballot.
Prezo akikuja kula pesa, lakini siku ya ballot siri yako, kura yako siri yako, mtu wangu, kura yako.
Simama, kura yako siri yako.
Lakini kichele kula kula kula, kwa sababu hawa si pesa yenye wamekula yetu ni mingi mingi kabisa.
Kura, kura. Ni mingi, ni mingi, mingi sana.
Wewe sasa hata ukikula hiyo dhao ni kama umekula sumuni kwa wale wase, unaona?
Hiyo ni sumuni umekula. Hawa watu wako na kichere.
So mimi so wase wanafaa wanacheza hivi. Kama ni Simba Arati leo anakuja Kisii, nyinyi wote mnaimba Simba Arati.
Simba Arati.
Kesho kama ni Matiang'i anakuja mnaimba nani?
Matiang'i.
Lakini sasa roho yako ndiyo msimamo na kura ya
Na kura yako.
ama ni aje mzee?
Hivyo ndivyo kuko. Juu hata mimi siwezi sikia kuna peana Otenga pale. Ati nisikie Ruto ananiitia thao mbili. Ninakimbilia kali sasa. Lakini siku ya kura.
Ama tunafikiria Bishop Ben ndio alikula ile milioni 5.
Si kumaanisha ako tuta.
Yes, alikuwa
Si kumaanisha ako tuta.
Basi hata kuna video moja alisema yeye si wa one term na si wa two term na amekula pesa.
Si ndio?
By the Bishop Ben alikula hizo pesa na akasema yeye si wa one term na ati yeye ni wa Jesus term.
Unajua kitu kingine Bishop Ben alipiga hesabu, kitu kingine alipiga hesabu, anataka kujenga kanisa.
Ati yeye ni wa Jesus term.
Unapata hana hiyo do. Na kuna mtu mwenye anakamu na ni prezo akuje. Huyu atanijengea hiyo kanisa yenye nataka kujenga, ataninunulia area yangu nijenge. Na si ulisikia by the way alisema wanajengewa kanisa.
Walai nisikia anajenga kanisa.
Wanajengewa kanisa na akatoa 8 million, akaacha 8 million kwa kanisa. Na akasema every month.
8 million. Hata ukipewa 8 million, tuongee tu ukweli brother.
Tuongeeni tu ukweli.
Tuongee tu ukweli. Hata wewe ukikuja sasa hivi ambaye unapewa 8 million, walai utasema two term, hata kama ni wa one term.
Utasema two term.
Lakini siku ya kura tumesema kura ni siri yako, kula pesa.
Kura ni siri yako. Uchaguane wisely.
Uchaguana wisely,
Sahi ni wingu inapita, kura kukura.
Kula pesa kukula.
Ukipewa usikatae kura.
By the way, sasa brother, tumefika season ile ya kukula pesa bila kufanya kazi.
By the way, wewe ukisikia kuna mheshimiwa fulani anakuja pale, toka mbio.
Wewe kazi ni unasikia pale kuna MCA unaenda na kura. Ukisikia UDA yako pale kula, ukisikia DCP pale kula, ukisikia TNA kula, ukisikia Orange ODM kula.
Enda kaa risasi. Enda. Kura. Kura zote unakura.
Lakini tumesema siri ni nini?
Kura yako siri yako. Siku ya ballot box.
Kura yako siri yako.
Kumbuka machungu zenye ametupitishia.
Watu wote wametukupitishia machungu.
Machungu kumbuka.
Kumbuka tu, leo mimi ninasemaje? Unaona mtu amefanya kazi mzuri. Mtu yote amefanya kazi mzuri, arudishwe.
Juu mi kuna watu najua niko sure watarudi.
Kama nani?
Mtu kaa Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro alitokaga kitambo, si alitoleago.
Uliona Ai, Ndindi Nyoro alitoka.
Ndindi Nyoro alitolewa kitambo.
Ai, na venye amefanya kazi Kiharu.
Ndindi Nyoro alitoleago.
Na venye amefanya mboka.
Ndio unaona saa hizi anajaribu kukam kwa game, ajirudishe, achaguliwe.
Wacha mchezo.
Ndindi Nyoro walimuendeaga Kongo.
Ai, hiyo si kuona.
Unaona vile Kimani Wamatangi amekuwa akiendewa, hivyo tu ndio Ndindi Nyoro bado alifanyi.
Wacha mchezo.
Lakini sasa nakwambia guys, Gen Z wakuwe time, wakuwe wisely, kila mtu akuwe na votes yake. Hii si ile siku yenye tulikuwa tunadanganywa kama njugu karanga.
Saa hii watu wamechanuka.
Tunaingizwa kwa mfuko. Tuchanuke Gen Z.
Tuchanukeni man.
Sasa mimi nakwambia ndio umeona saa hizi Gachagua amepigwa dembele hiyo place. Kwa nini amepigwa dembele? Gen Z wameshakula pesa pale.
Washapewa kichere. Na huwezi waambia kitu.
Washapewa kichere na Simba Arati.
Huwezi waambia.
Hauwezi waambia kitu, unaona? Wamenyofora pesa yao, wamekula pesa yao. Sasa ndio unasikia. Lakini siku ya kura, mimi najua kutakuwa kunoma sana.
Hiyo siku ya uchaguzi sana ndio mambo itakuwa imechemka.
Mambo itachemka blow. Ai.
2027 katanuka. Katanuka.
27 20 Kenya tunafaa tuiweke tu kwa maombi.
Katanuka.
2027 tuiweke tu Kenya kwa maombi.
Bana. Tunafaa tu tuweke tu Kenya kwa maombi manze.
Unaona sasa tuko mwezi wa, unaona sasa tuko mwezi wa pili.
Kusitokee vita kwa mwezi wa pili.
Mwezi wa pili coming next year 2027. Kama saa hii Kenya itakuwa inawaka nari, itakuwa inawaka nari, itakuwa inawaka nari.
Itakuwa kamenuka. Mbaya, mbaya. Vibaya sana.
Lakini si kitu yenye tunasema let us maintain peace. Sisi tunasema tuna maintain peace.
Bana, tu maintain peace manze.
Kama wewe ni wa one term, weka nini?
Weka one term.
Weka peace.
Na uweke peace.
Kama wewe ni wa two term, weka two term na weke peace.
Weka na uweke peace.
Ama ni aje?
Si ndio?
Juu saa hizi tumeona kuna watu wa one term wameuliwa wakienda kwa two term. Kuna wengine wa two term wameuliwa wakienda kwa one term.
Man.
By the
Sasa mjue the moment mnauana hivyo kura zinapungua.
Hata si kura. Mimi siwezi kufa juu ya mwanasiasa.
Man.
Siwezi kufa juu ya mwanasiasa.
Hata mimi hiyo siwezi.
Hiyo ni kitu nimekataa kabisa.
Hiyo ni noma.
Mimi siwezi mwaga damu juu ya mwanasiasa.
Hata mimi hiyo ni noma.
Unaona? Heri mwago damu ukipigania familia yako kuliko mtu hata haikuja kujua kwenye unaishi. Mimi sasa hivi nimevote for three terms na hakuna mwanasiasa ashai kuja kwa nyumba yangu kujua na kula nini na kunywaga nini.
Ndio hiyo.
Lakini mimi na ufala yangu ati juu nimepewa 300 niende nikapiga mtu mwingine niuliwe.
Ati uende ukufe.
Kama tunaona, unaona kwenye nani alikuwa Kitengela, huyu jamaa anaitwa nani?
Sifuna.
Sifuna. Kuna Gen Z waliuliwa. Unaona?
Kuna watu waliuliwa.
Haya, tunaona kuna wengine jana kulikuwa na rally Kakamega, kuna watu waliuliwa. Kuna siku Ruto alikuwa amekuja kutembea Muthaiga, hawa vijana wanajiita goons goons wa kuiba simu waliuliwa. Yaani vijana wanatumika vibaya sana kwa siasa.
Usikubali kukufa juu ya zao moja man.
Msikubali vijana kutumika. Unaona? Ukitaka kuishi poa, we piga siasa yako safi na usikubali siasa ingie kwa roho.
Kwa roho.
Kwa roho. Mimi siwezi kufa juu ya mwanasiasa. Hiyo ni kitu nimekataa.
Hata mimi siwezi.
Unaona?
Hata mimi nayo hiyo siwezi.
So Gen Z tunawaambia hata kama sasa tuko kwenye siasa, najua wanasiasa wanachukua advantage ya wale Gen Z wenye wako hawana makazi.
Bana.
Unaona? Wanawatumia kama choo, wanawatumia vibaya. Kifo ikitoka wanawaruka futi 12.
Wanawaondokea.
Kama sasa hiyo gari yenye imechomwa pale ikielekea pale Kisii, yenye imechomwa Kisii, hiyo ni gari ilikuwa ya Gen Z anajitafutia.
Man.
Na huyo Gen Z akadanganywa, wacha tukulipe hii pesa, tumia gari yako kusafirisha marungu na manini, imechomwa.
Uende.
Huyo Gen Z amerudi zero ama hajarudi?
Imechomwa. Amerudi zero.
Eh?
Na akijaribu kuangalia huyo mwenye alimpea pesa hawezi muona, alishamtoka.
Wewe umeona? Haya, kitu ingine, hawa viongozi wako na pesa. Hata akikuja na gari yake pale ipigwe mawe, ichomwe, ako na gari zingine.
Atanunua ingine.
Wewe fala na gari yako na pikipiki yako ndio mnatumikaga. Especially kunao tena vijana wa ghetto wanachukuliwa na mabodaboda, unaona?
Si ndio?
Wewe unakuja mnadanganya vijana wa bodaboda, tokeni tuwapee 500 tuwajazie full tank hii pikipiki, mwende muuzishe kule mkatoe vita mpiga.
Mafuta, nduthi. Mpigane.
Wewe unaenda unashikiwa huko na hao watu wa opposition, wanakupiga na wanachoma pikipiki. Umeenda rules, umeenda rules.
Umeenda wapi? Umeshikwa, umeachwa zero. Na hiyo nduthi ndio ilikuwa inakupea unga. Unaona? Sasa umebaki zero. Na huyo mtu hawezi kubaia nduthi ingine.
Na mwanasiasa hatakununulia nduthi ingine.
Hawezi.
Mia za walikupea na 500 na kukujazia mafuta tano.
Hiyo.
Vijana tukue wise manze, na tunasema tusifanye nini?
Tukue wise manze. Tusi nini?
Tusitumike.
Tusitumike, tusikubali kutumika.
This is Safari Gathimiti ndani ya Kenya 360 News. We are always beyond the headlines kama kawaida kabisa.
Alongside Karuruma report. Wagwan.